Gani kinakuvutia kwenye siasa? Siasa ni ngumu kama ambavyo watu wengi wanasema, eh?
Mm. Una mganga.
Siasa ni ngumu sana. Yaani unavyoingia kwenye siasa inabidi uwe tayari kwa lolote lile.
Ujipange.
Au unajua tayari nishaingia kwenye jamii.
Mm.
Kumbuka tayari nipo kwenye jamii. Na siasa ni jamii.
Mm.
Kwa hiyo pale unapokuwa mbele ya jamii na unajua saikolojia ya jamii na unajua kuongea na jamii na unajua kusaidia jamii, automatically wewe ni mwanasiasa.
Mm.
Automatically wewe ni mwanasiasa. Kwa hiyo pale ninaposema na mategemeo hayo, tayari nayaishi maisha hayo kuanzia sasa. Kwa hiyo kwa upande wangu haiwezi kuwa magumu kwa sababu tayari nayaishi.
Yes, go. Mm.
Yeah.
Okay, sawa.
Unapenda michezo? Timu gani ya Agi?
Leo kuna Simba na Yanga leo.
Of course mimi ni Yanga damu.
Mm.
Yeah.
Una mchezaji gani pale unampenda Yanga?
Ah. Okay, mi napenda sana na nini kipa Diarra of course.
Okay.
Na pia Shabalala ambaye amekuja hivi karibuni.
Mm.
Ni mchezaji mzuri sana, namfuatilia toka akiwa Simba.
Shabani Mtanzania?
Mm. Mm.
Yeah, mpaka sasa hivi yuko Yanga.
Yanga.
Yeah.
Kwa hiyo ni mchezaji wangu pendwa kwa sasa.
Kuna kipindi wadada hapa mjini, hasa sasa waigizaji, wasanii, walikuwa na kila mtu anataka kuwa na mchezaji.
Yeah.
Wewe ulipishana naye hilo gari?
Of course. Kwa sababu unajua katika mambo yetu ya jamii kuna mlipuko unakujaga.
Mm.
Kuna mlipuko unakuja, ukija wachezaji mpira wakiwa wako hot, basi utakuta wadada wote wanataka kuhamia hapo kwa sababu ya nyota wakati huo.
Mchezaji. Mm.
Mm.
Kwa hiyo mimi sioni kama ina make sense
Mm.
kwa sababu unajua wale ni watu ambao kwa sasa hivi wanaangaliwa sana kutokana na entertainment ya soka kuwa imeshika sana kwa sasa.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo wadada kuvamia kule wanaenda kushusha viwango vyao. Wanaenda kuwapeleka katika upande wa drama ambazo hawatakii wale kuingia.
Okay.
Kwa hiyo wanaharibu automatic soka letu.
Mm.
Ndio maana unaona wengi wanashuka.
Unaamini kwamba mwanamke ana uwezo wa kufanya timu ikafungwa?
Exactly. Nina uhakika 100% sana. Yaani 100.
Mfano?
Wapo wachezaji ambao wameingia kwenye mahusiano na wadada ambao ni master wenzetu.
Mm.
Lakini ukiangalia viwango vya wale wachezaji sivyo ambao vilikuwa mwanzo.
Kama nani?
Ah, no, wapo wengi.
Yaani wewe mtaje tu mchezaji gani kiwango chake kimeshuka kwa sababu ya kujiingiza kwenye mahusiano?
Wapo wengi. No, wapo wapo
Agi.
Anaogopa.
wengi, wapo wengi. Actually wapo wengi, yeah.
Okay. Sawa.
Yeah.
So, Agi, tuambie, unajua kuna wasanii ambao ama mastaa ambao wanakuwa mastaa alafu baada ya muda wanapotea, umeelewa?
Mm, mm,
Wanakuwa mastaa kuna muda wanapotea.
mm.
Hebu waambie hawa ambao sasa hivi wamechipukia chipukia kwenye ustaa hawa, kitu gani ambacho unawashauri?
Mimi nawashauri ustaa ni mgumu sana. Yaani ustaa ni mgumu alafu nataka akili nyingi sana.
Mm.
Unajua kuna ile kuja alafu kuna kuishi ustaa.
Mm.
Ni vitu viwili tofauti ambao wadada wengi wanakuja na kupotea. Kwa sababu ustaa unataka uwe na kipato kikubwa. Ustaa inahitaji connection. Ustaa inahitaji wewe kuwa kila wakati unatengeneza kitu cha kufanya umaintain kuwa pale siku zote. Haya mambo matatu yote inahitaji muda, inahitaji akili, inahitaji watu. Lakini mwingine anakuja tu, anajiona amepostiwa kidogo, amekwenda, ameshakuwa star, lakini kuna events unaalikwa unatakiwa uende kistar. Hapo ukiangalia kuanzia total price ya wewe kufika eneo lile si chini ya milioni 2.
Ndio.
Hiyo income unaitoa wapi? Una nini cha kufanya uweze ku sustain kwenye hiyo ustar ambao uko nao? Unaonekanaje? Kwa sababu wewe ukiwa kioo cha jamii, ina maana kila mtu anataka kuone wewe unatokaje, ndio mtu afate ile style, ndio mtu afate unachokiona pale cha utofauti, unawezaje?
Okay.
Kwa hiyo ustar una mambo mengi sana ambayo inamfanya wadada wengi wanakuja na kupotea, kwa sababu akishaingia hawawezi na ku maintain ustar.
Mm. Ndio.
Yeah.
Watu wanajiuliza Ag anapata tuzo, yuko sehemu mbalimbali, yani kuna majukwaa fulani anakwenda.
Yeah.
Yani wanajaribu tu kujiuliza kwamba kuna watu pengine wako kwenye game muda mrefu, hizo fursa hazipati, pengine hizo awards hazipati.
Yeah.
Kwa nini Ag ametengeneza nini? Wewe unatoa pesa labda?
Hapana, mi sitoi pesa. Ndio maana ukiona tuzo zangu nyingi ambazo nimeshinda, si tuzo ziko kwenye uigizaji, si tuzo ziko sana kwenye mziki, ni tuzo ambazo ziko katika engo fulani ya masuala ya jamii, ambayo kwa 80% ya maisha yangu yapo kule.
Mm. Mm.
Kwa sababu tuzo nyingi nazozipata ni za nje ya nchi.
Masuala ya kijamii.
Masuala ya kijamii ambayo huwezi kupata tu out from nowhere kwamba eti umepewa tuzo. No, wanaangalia profile, wanaangalia kazi, na hizo kazi ni lazima ziwe na evidence.
Mm.
Wanaangalia projects. Wanaangalia hiyo project ina let's say ime impact vipi kwenye jamii. Ndipo unapopewa ile tuzo. Na sio kwamba watu wanakupigia kura, wao wenyewe ndio wanakunominate na wao wenyewe ndio wanakupa kutokana na kazi ulizozifanya. Kwa hiyo sio kitu ambacho nasema mimi eti labda natoa pesa. Siwezi kutoa pesa tuzo ndipo Nigeria na wapaji pesa.
Mm.
Wanamjuaje Agnes au wanamjuaje Aggy Baby?
Mm.
Wao wenyewe wanaona kazi zangu, ndio wananitafuta wao wenyewe. Yeah.
Kipi kimekupa mafanikio kati ya muziki na filamu?
Muziki.
Muziki huu?
Yeah.
Hatukuona kwenye kampeni.
Hujawahi kupiga show yoyote ya muziki? Agi, wewe umepataje hela?
Kwenye kampeni mpaka zinaisha sasa hivi.
Michezo hii. Kwenye kampeni wewe unakwenda kama nani?
No.
Maana nakuonaga tu upo lakini hauimbi.
Mimi ni mjumbe.
Okay.
Yes.
Anyi ndo wale
Wakata kamba.
wakata kamba.
No, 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 mimi sipo huko. Sipo katika wakata kamba.
Okay.
Lakini nipo katika masuala ya chama.
Kwa kifupi uko kwenye chama.
Yeah.
Ni mwanachama mzuri.
Kabisa.
Sasa kwenye usanii pesa inaingiaje hapo? Sijai kukuona kwenye show, jukwaa lolote umeperform. Ah, okay. Hata kwenye campaign. Yaani wewe muziki umekuingiziaje hela? Labda tupe siri, pengine wasanii wengine wanaweza kujifunza wakajua wanapataje pesa.
Au unajua sasa hivi kuna digital platform nyingi ambazo zinaingiza pesa kutokana na stream.
Yes. Mm.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi muziki umeniingizia kutokana na stream ambazo nazipata. Lakini sio kuperform. Unajua hizi masuala la kwenda sijui kwenye kuperform sehemu ya aliko mfano nini.
Mm.
Hivyo ni vitu vipo, lakini kwa upande wangu mimi naalikwa sana kwenye maharusi ya watu ambao nakwenda kuimba, napata kashi yangu ambayo inanifanya pia nakuwa kimziki na nifanya napata na kosti zangu tofauti tofauti za muziki napatia huko.
Okay. Kwa nini huwa upost unapoimba harusini?
Si chaka tichaka, oh, chaka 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 wanaposti wasanii hawaposti.
Za harusi. Chakatochaka za harusi. Nakubali.
Sasa.
Yeah.
Kwa wewe unapiga chakatuchaka za harusi.
Exactly.
Ah, Agi.
Lakini pia mimi nakushauri fanya UMC, uko vizuri sana. Jifundishe kwenye UMC wa maharusi nini, uko vizuri sana. Fanya hiyo kitu.
Nitalifanyia kazi. Asante sana.
Yaani naamini atafanya poa sana.
Ana kitu.
Ana kitu kwenye UMC.
Alafu mimi nilikuwa najua ni Agi ni mtu tu fulani wa ovyo, ana maneno, anampangilia. Yaani anaongea vizuri. Mtu akikuangalia anaweza akakuona mdada fulani wa mitandaoni, kumbe ni mtu fulani umenyoka, uko vizuri.
Tumalize basi.
Yeah.
Ndio.
Shule ipo eh.
Of course, namshukuru Mungu.
Ni beautiful brains, ndio?
Yeah, namshukuru Mungu kwa hilo.
Chochote cha kumalizia kwa mashabiki zako wa filamu, wa muziki na ambao wanakuona kwenye Angels pia huko.
Yeah, of course kwa mashabiki zangu wa Aggy Baby, naongea kwenye sanaa. Of course wategemee kuniona katika filamu, kwenye tamthilia ambayo inakuja very soon, ambayo tutaitangaza kupitia page yangu. Kwa hiyo wale ambao wanasema wananimiss kwenye upande wa filamu, nimerudi. Lakini kwenye mziki pia hivi karibuni naachia album ambayo ina nyimbo 12. Lakini management yangu bado haijaniruhusu kutoa tarehe.
Mm. Meneja anaona wivu.
No, no, no. Wivu. No.
Wivu kwa msanii wake.
Sasa si ndo bwana yake? Sio umeniambiaje?
Hapana, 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 hapana.
Kwamba ikitoka video zote wanashuti.
Hapana jamani.
Umewashirikisha watu pia?
Hapana, mimi exactly.
Kuna watu wameshirikisha wasanii. Ah, naona noma kwamba sasa yeye msanii kama ni wa kiume.
Tena sio wa hapa tu.
Yaani uende naye ukashoot naye video nje, yeye abaki.
Sio wa hapa tu. Exactly.
Hawezi kukubali.
Nani abaki? Nani?
Si nani?
Nani?
Shemeji.
Shemeji ambao ndo meneja.
Shemeji yupi? Mimi nimesema msingo.
Shombe shombe.
Hapana, nimesema niko single.
Mm.
Yule ni meneja wangu jamani, wala watu ambao watafikiria chochote.
Ni Mwarabu yule au Muhindi nini yule?
Mwarabu.
Mwarabu yule?
Yule ni meneja wangu.
Nanili nini hawa?
Wa Russia?
So Russia hawa wananili hawa. Hawa wanaitwaje hawa?
Wa Malaysia?
Sio Malaysia, huku huku pwani pwani huku nanili huku.
Mombasa? Zanzibar?
Wale kuna ile nani yao wa Shirazi hao.
Ah, wa Shirazi fulani. Okay, si Waarabu hao.
Jamani, meneja wangu tunafanya kazi, hamna mahusiano yoyote. Watu ambao wanasema mimi na mahusiano na meneja wangu, hapana. Meneja wangu ni mtu ambaye nimefanya kazi kwa miaka mingi. Kwa ule ukaribu ambao wa miaka mingi tunafanya kazi, watu wanatuhisi vibaya. Lakini ni mtu ambaye ana familia yake. Sio mimi, mimi ni msanii wake.
Basi kama sio bebi wako basi anakutafutia.
Anitafutia nani? Baby. Kwani mimi mwenyewe siwezi kujitafutia? Mpaka nitafutie?
Wewe si uko busy na kazi.
Au kuna siri zako nyingi amezishikilia.
Anazijua.
Anazijua.
Of course anazijua kwa sababu ni meneja wangu. Kuna vitu ambavyo lazima nimshirikishe.
Mke wake akuonei wivu?
Hapana, mke wake tena anapenda sana kazi zangu za sanaa, alafu yeye ndo fan wangu namba 1.
Yuko tayari kukuona ni mke wa pili?
Hapana. Hilo hayuko nayo tayari. Na
Inabidi tuongee naye yeye na meneja wake wote
Kabisa.
Of course,
watuambie vizuri.
Ndio.
kabisa. Na nitamwambia siku moja meneja yangu amposti familia yake ili watu wote waone.
Sasa mtu anaweza akachukua watoto wa kaka yake, watoto yake wapi, akasema wanangu hawa.
Dada yake.
Sisi hatuna evidence.
Funga basi ndugu yangu.
Anyways, sisi tunakushukuru sana kwa kuja shemeji. Aggy Baby ni msanii wa filamu, na muziki pia, lakini pia ni wanasema gani, activist.
Na mziki.
Activist.
Yes.
Yeah.
Unafanya vizuri sana by the way.
Asante sana.
Tumegundua ni mrembo na kupitia Dizim Court tunampa nyundo hizo za kutosha.
Asante.
Yes, wewe ni mrembo sana, uko vizuri sana.
Uko vizuri, ni mrembo sana.
Asante sana.
Yaani hapa tumemthibitisha, hii ni mahakama ya burudani Dizim Court, na tumemthibitisha ni mrembo.
Ni mrembo.